Utakuwa ni mchezo mkubwa kwa Afrika yetu na Tanzania kwa ujumla. Ni mchezo mzuri sana na nafasi kubwa sana kwa klabu yetu na sisi wachezaji kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu, katika mashindano makubwa kama haya. Tunategemea kwenda kuonyesha mchezo mzuri na wa kiungwana kwa wapinzani wetu, ingawa tunajua mchezo hautakuwa rahisi, kuwa tunaenda kucheza na timu kubwa yenye uzoefu katika mashindano kama haya, lakini tuna imani kubwa kuwa tuna timu nzuri, tuna wachezaji waliokuwa na uzoefu katika michezo hii. Kwa hiyo tunategemea kuweza kwenda kupata matokeo mazuri katika mchezo, na isitoshe tunacheza nyumbani. Ni mchezo wa mtoano kwa maana ya mchezo huu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tunahitajika kuwa tuanze vizuri ili tuwe na nafasi nzuri ya kuweza kuvuka. Kwa hiyo kiujumla mchezo utakuwa mgumu, lakini tunaamini katika maandalizi yetu kupitia walimu wetu wametuandaa vizuri na tunaamini tutaenda kufanya vizuri. Kikubwa tunaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kutupa support sisi wachezaji wao, timu yao kwa ujumla, na tunaamini tutaweza kuwakilisha vizuri na kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tupo tayari kuweza kuipambania klabu yetu kuweza kufanya vizuri. Uzuri michezo kama hii kwa wachezaji ni michezo ambayo inakuwa wazi zaidi kwa upande wa motisha, kuwa mchezo wenyewe unakupa unampa motisha mchezaji. Na ukiangalia timu yetu ni timu yenye wachezaji wazuri. Tuna timu, hatuna wachezaji 11. Kila mtu anayepata nafasi katika timu yetu huwa siku zote uko tayari kuweza kuipambania klabu na kuweza kusaidia tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mfano kwa Enoki alikuwepo kaumia, hiyo ni furaha kwetu sisi kama wachezaji kuwa mwenzetu amepona na atajumuika katika mchezo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwalimu mwenyewe atafanya maamuzi katika mambo yake ya kiufundi, lakini kiujumla kwa sisi wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mapambano, kwa ajili ya huu mchezo, na tunaamini kabisa kwa nguvu tutaiweka na Mungu atapotusaidia tutaweza kufanya vizuri. Kwanza ni kitu cha kujivunia sana kwa nchi yetu na kwa wapenda mpira wote, kuweza kupata nafasi ya ufunguzi wa mashindano haya katika ardhi ya nchi yetu, na tuna jukumu kubwa sana sisi wachezaji kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo, kwa sababu ni mchezo wa kwanza na kama nilivyosema ni mchezo wa mtoano na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo katika aina michezo kama hii mkianza vibaya nyumbani, maana yake mnakuwa na asilimia kubwa ya kutokusonga mbele. Kwa hiyo kiujumla tupo tayari kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo kupitia maandalizi yetu. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia kesho.